Msalaba wako usiokufiti ndio msalaba wako. Na msalaba wako sio ile misalaba midogo midogo. Na ndio sababu nasema wimbi uliopo sasa hivi ni wimbi wa kutudanganya kwamba we ukifuata huyu mwenye kuweka mafuta, huyu mwenye kufanya maji, wewe kufanya hivyo, utaondokana yote na misalaba. Ni uongo, uongo mtupu. Sio kwa sababu ni uongo unaotenda, mimi sijui, siingilii. Inawezekana ni mazingaombwe, ni nguvu ya giza, mimi siingilii. Lakini cha uongo cha msingi ni kwamba tuishi kama binadamu kuwa na msalaba ni uongo. Kwa sababu binadamu hataweza kuishi katika ulimwengu huu bila msalaba wake ambao hautaweza kubebeka. Sawa, kama unataka si maskini yule anasema unapata hela, si anakupa kupaja hela, si sio misalaba hii midogo midogo hiyo. Kuna msalaba ambapo wewe unasema katika maisha yako hii haiwezekani, hii haiwezekani. Mbona nilikuwa mtu mcha Mungu na nini, nimepata ugonjwa huo ambao unanipeleka kwenye kifo, hii haiwezekani. Mbona mimi nifanye nini dhidi ya Mungu anipe hiyo kitu? Haiwezekani. Misalaba yeyote ile ambayo unaonja kwamba haiwezekani kubebeka, ndio msalaba wako. Uone ukaishi katika maisha yako, ndio msalaba wako.